Bana, karibu sana. Leo tupo maeneo ya Sabasaba hapa kwenye maonesho ya biashara. Tutakutana na watu mbalimbali, lakini moja kati ya watu ambao tumebahatika kuweza kukutana nao ni jamaa ambaye ana kipaji cha aina yake, kipaji cha uchoraji. Unajua talanta ni kitu ambacho kila mtu amempa, kila mtu ameweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini siku ya leo tumekutana na mmoja kati ya watu ambao wanachora isia uchoraji wao sio uchoraji wa kawaida. Mambo vipi ese?
Safi, mambo vipi?
Shwari kwema?
Safi tu, niambie.
Fresh ese, hongera sana.
Asante sana bwana.
Nimeona kuna jambo linaendelea hapa kama imepigwa photocopy ese.
Ya. Jambo linaloendelea hapa ni uchoraji wa njia ya penseli. Yeah, yes.
Wewe unafahamika kama nani?
Mimi kwa jina la uchoraji naitwa Mwakitalu One.
Mwakitalu One.
Yeah.
Uchoraji ulianza mwaka gani?
Uchoraji nilichora, nilikuwa nachora toka nikiwa mtoto, lakini kutokana na mambo ya shule nilienda kusoma architecture baadaye mwaka 2016 nilipomaliza chuo nikaendelea na uchoraji.
Hii passion wewe ulijuaje kama mimi naweza nikachora na ukaamini katika uchoraji, ilikuwaje?
Uchoraji of course ni talent, lakini vile vile inahitaji mazoezi. So nilipomaliza chuo 2016, maana mimi nilisoma architecture, msanifu wa majengo.
Yeah.
Kwa hiyo kule actually tulikuwa tunachora ramani za nyumba. Sasa kwa sababu nilikuwa nachora ramani za nyumba, kipaji hakikupotea.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naendelea nacho ya.
Mpaka sasa tunaona upo hapa maeneo ya Sabasaba na tunaona mchoro wa Mama Samia hapo, tunamuona marehemu Mheshimiwa Rais Magufuli. Safari yako ya uchoraji, kitu gani ambacho umekutana nacho ikawa ni changamoto sana katika maisha yako ya uchoraji?
Kila kazi kama unavyojua, kila kazi ina changamoto. Hakuna kazi rahisi. Hata nilipokuwa naanza kuchora, jamii nayo ilikuwa haijanielewa kwa sababu alikuwa anajua uchoraji hauna kipato kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwamba watu walishindwa kuniamini kwamba naweza nikajipatia kipato kupitia uchoraji.
Yeah.
Lakini madam nilikuwa na Mungu na kujiamini, leo hii nachora sehemu kama Mlimani City, ndo na ndo ofisi zangu zipo Mlimani City, na nimechora watu wakubwa mashuhuri Tanzania ya kupitia kipaji.
Okay, yeah.
Kwa hiyo kimenikutanisha na watu wengi sana. Yeah.
Huyu ambaye unamchora ni mteja amekukuta hapa au ikoje?
Ya, hii ni kazi ya mteja, alinikuta nachora akanipa oda yake, ndo naichora sasa hivi hapa.
Uwe na kuchukua muda gani kuchora picha moja na kuimaliza?
Kumaliza kuchora inanichukua almost siku moja. Kikiafya nachora kwa siku moja, picha moja namaliza ya.
Walimu wakiwa shuleni huwa wanahofia sana chaki, wanasema chaki na kansa. We kalamu haina madhara yoyote kwako?
Penseli haina madhara.
Na huu wino wake ni wino wa kawaida.
Hii penseli ni Master Plus, ni penseli ambazo kiprofessional zinafaa kwa uchoraji. Lakini nikichora picha kama hii huwa ninatumia hii spray coating.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikichora picha kama hii then ninakuwa nina spray kwa kutumia hii hapa. Kwa hiyo picha nayoichora inaweza kaishi hadi miaka 30, miaka 40 isifutike.
Yeah. Eh bana.
Kama picha ya Magufuli unavyoiona Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, hizi picha zinaishi miaka mingi sana kwa sababu ya material na aina ya penseli unazotumia.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah, kwa karibu sana.
Lakini Tanzania tunawachukulia poa watu ambao mnafanya sanaa hizi.
Yeah. Kwanza mimi nataka niwatoe watu katika mawazo potofu.
Yeah.
Kila kazi ukiheshimu na kuifanya kwa moyo wote ni ajira na inakupatia kipato. Kwa mfano kama picha mimi ni moja nachora kwa 150,000, si ndio?
Yeah. Eh bana, yeah.
Kwa kama unachora picha moja kwa 150,000, ukichora picha tano kwa mwezi ni mshahara wa mtu.
Ndio. Eh bana, mshahara wa mtu, yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha kukiheshimu na kukifanya kama kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimesoma architecture, lakini sasa hivi nafanya kama full time artist. Kwa hiyo sijaajiriwa na mtu, najipatia kipato.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo niwatoe watu wasiwasi kwamba mheshimu mtu kutokana na kile kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah.
Haujawahi kupata nafasi ukachora picha kama hivi Mama Samia, akapita kiongozi yote ule mkubwa ama mtu yote ule mkubwa akaiona akafurahi kuona picha yake, akapendezewa na kazi uliyoifanya, akakufuata?
Mimi nilipokuwa Mlimani City pale nimechora picha za watu wakubwa, nimeuza picha hadi milioni 2, milioni 1.5, picha kama ya Mwigulu Nchemba, picha kama ya Mwamunyange, picha kama ya Bishop Gwajima, Malasusa, a lot of famous people nimewachora.
Wow. Yeah.
Yeah.
Na Instagram unatumia jina gani?
Mimi jina langu la Instagram ni Mwakitalu 1.
Bwana.
Mwakitalu namalizia 1.
Eh bana, hongera sana.
Yeah, kwa karibuni sana.
Shukrani sana. Eh bana, tulikuwa na Mr.
Yeah.
Mwakitalu One ambaye yeye anajihusisha na uchoraji. Yupo hapa katika jengo la Sabasaba akifanya maonyesho ya kazi zake ambazo anazifanya, lakini pia anafanya kazi zake hizi. Na hii ni moja kati ya kazi yake ambayo sasa hivi anaichora, anakuambia Kwa siku moja anamaliza picha yako, na wewe haitaki kuchukulia poa kipaji cha mtu. Watu wamejaliwa vipaji vyao na wanafanya kuwa biashara, na kweli maisha yanaweza yakasonga kihivyo. Karibu sana, endelea kuwa nasi kupata habari na matukio mbalimbali yote ambayo yapo hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba siku ya leo. Karibu sana.